Refresh.
Lakini aside from that, story nyingine that we got, tupo na Damian Soul kwenye Refresh na straight to the point. Story za chini ambazo zinazungumziwa sana kuhusu wewe Damian ni kwamba una mpango wa kufungua platform yako ya muziki ili kuweza kuzidi kusogeza muziki wetu mbele zaidi. Labda tutegemee kuna wasanii ambao unatarajia kuwa sign anytime soon kupitia hiyo platform yako, au what's really going on? Labda utuelezee kwa upana zaidi, kwa sababu ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri pia.
Kuongelea kuhusu kusign wasanii, it's very early, lakini ni moja ya vitu ambavyo mimi nimekuwa navyo. Nimeona struggles ambazo nimepitia, changamoto nyingi, hata kufika hapa leo watu wanajua Damian Soul wanakuheshimu na vitu kama hivyo. Lakini najua kuna watu wengi wana vipaji hapa Tanzania. Mimi nawajua wengine in person, najua kuna mtoto fulani yuko mita fulani, mita fulani wana vipaji, lakini nawaombeaga tu Mungu kwamba waendelee kuwa kwanza wavumilivu, kwa sababu mara nyingi watu wanavyovitazama na wanavyofikiria sivyo hivyo vilivyo. Mara nyingi picha ambayo unakuwa nayo labda nikitoa nyimbo nikifanya hivi, sivyo hivyo. Kuna mambo mengi yangeweza kuwachanganya pia. Lakini kwa kuwa mmoja wa watu ambao napenda hichi kitu na nimeki experience, nimeona kuleta solutions. Hii platform itakuwa ni solutions kwa vipaji ambavyo havijapata kusikika au havijapata kuonekana. Ngoma Live ambayo inaanza tarehe 1 officially mwezi wa 11 ni jukwaa ambalo litakuwa liko consistent every end of the month. Nitaanza kama Damian Soul as a performer, lakini baadaye nita hand over hilo jukwaa kuweka vipaji vingine ili watu wajue, dunia ifahamu, lakini pia inatengeneza job opportunities kwa vijana wenzetu, kwamba mziki isifike sehemu wakaona ni msalaba.
Lakini imezoeleka ukitaka kuenjoy show ya Damian Soul inabidi uende sehemu fulani fulani kwenye ma live band huko and stuff, na sio katika majukwaa kwenye matamasha mbalimbali ambayo yamezoeleka hapa nchini kama ilivyo kwa wasanii wengine. Kwa nini inakuwa hivi kwa upande wako?
Live music kwangu ni kama foundation kutokana na music background yangu, from the street to church and church to the mainstream niseme. Mi kusema kweli nafanya za majukwaa, labda kwenye majukwaa ambayo umeyazoea ndio unioni, lakini live band ndio mziki, ndio maisha pale. Yani unapofanya una maana una connect watu na kuwa live, everything is live. Not everybody can wake up in the morning and anasema mimi nataka kuimba. Hivyo. Mwimbaji ni kitu ambacho ni zawadi Mungu anawapa, anawatunukia watu. I think it's about the time now Damian Soul to shine. Umeona kuna watu wamekuwa wakiignore kama waoni, but this is it, man. I'm here for the people. Na ni mimi siko hapa kuishi milele, mimi niko hapa kufanya kazi yangu ya mziki na kuenda wakati unapofika. Lakini msizuie watu wengine kupata nafasi hii ya kuburudishwa na msanii kama huyu.
Lakini we also know kwamba Damian hana muda mrefu sana kwenye industry, but unafanya muziki mzuri, we enjoy your good music. Ila labda utufahamishe huu muziki umesha kufikisha sehemu gani tofauti na ambapo ulipotoka nyuma?
Nikisema sijafika sehemu yote nitakuwa ninadanganya. Namshukuru Mungu nimesogea sana. Mimi nilianza katika mziki nikiwa mdogo, lakini hakuwa mtu ananifahamu, lakini nipo tu mimi. Mziki umenipa mafanikio sana. Umenipa kwanza the peace of mind. Nayo furaha, nayo amani, nacho nachokitaka kwanza, kwa maana hata ningepata vyote hivyo nikakosa hichi nilicho nacho ingekuwa ni upuuzi na bure. Kwa hiyo nacho hicho kwanza, lakini pia umenikutanisha na watu wengi sana ambao pengine kwenye career nyingine sijui kama ningekutana nao.
Lakini sasa hivi wewe mbona hatumjui wifi yetu? Au ndo vile kama tunavyosikia kwamba eti Damian analelewa na maji mama? Is it true?
Mimi nikwambie bwana, mimi nimekuwa hivi kwa watu ambao wamekuwa na mimi wananijua. Isingekuwa tena tu mziki, yani hata mimi watu wasingeniona kwenye social media. Yani ni mtu ambaye anapenda tu privacy. Ndio niko hivyo. Lakini swala la jimama, mimi sio mtu wa majimama. Wanaonijua mimi wanajua viwanja vyangu ninavyopita vyote. Sio mtu wa majimama.
Sio mtu wa majamaa.
Sio mtu wa majimama wala sio.
Wewe ni mtu wa
Alafu mimi nimetoka katika familia ambayo ina maadili sana. Mimi nimelelewa vizuri tu, so I can handle. Kwa neema ya Mungu nimepewa ufahamu wa kudili na mazingira yangu vizuri. Kwa hiyo Issue ya kuishi, yani kuishi ni zawadi mimi kwangu. Kwa hiyo mimi naishi tu. Kwa hiyo sio lazima siishi tu kama wanavyopenda watu wengine, kwa sababu wengine wanaishi maisha ya watu, mimi naishi maisha yangu.
Refresh.